Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya kuwapa mrejesho wa nini tumefanya na tunafanya kuhusiana na mgogoro wa kikatiba ambao umeibuka siku chache zilizopita kufuatia wito wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kumwita mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali kwa ajili ya kutokea mbele ya kamati ya Bunge ya Haki, Kinga na Madaraka. Sasa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu, mara baada ya uamuzi wa spika kutoa wito kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na wito ule kuonekana kwamba kwa kiwango kikubwa unavunja katiba ibara 143 ambayo inampa kinga mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pili inaweka, kwa Kiingereza wanasema precedent, ndani ya nchi za Jumuiya ya Madola, kwa sababu bunge letu linafuata kanuni na utamaduni wa nchi za Jumuiya ya Madola. Baada ya kuona kwamba uamuzi ule una set hiyo precedent mbaya, niliamua kumwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola ili aweze kuingilia jambo hili, kwa sababu bunge letu sisi Tanzania linaendeshwa kwanza na kanuni, pili of course tuanza katiba, sheria, lakini kanuni, pili desturi za Kitanzania, na tatu maamuzi ya maspika waliopita na maspika wa nchi nyingine za Jumuiya ya Madola. Sababu kuna watu walishangaa kidogo, kwa nini unaandika Jumuiya ya Madola? Kwa sababu ndio ambavyo bunge letu linaendeshwa. Kama kanuni za bunge hazitoshelezi, mnaangalia maamuzi ya maspika waliopita. Kama maamuzi ya maspika waliopita hayatoshelezi, yani hayatoi majibu, mnaangalia maspika wengine kwenye nchi za Jumuiya ya Madola wameamua nini. Na ndio maana niliamua, kwa sababu hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yoyote ile ya Jumuiya ya Madola, tukaamua kuandika barua kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Mheshimiwa Akbar Khan, ambaye makao makuu yake yako Uingereza. Siku hiyo hiyo tarehe 9 Januari, Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai alijibu barua hiyo na kuituma pia kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola akisema kwamba suala hilo ni suala la ndani ya nchi na kwamba Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola, yani CPA, hawapaswi kuliingilia. Katika barua hiyo ambayo Mheshimiwa Spika aliandika kwa katibu mkuu wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola, na ni vizuri niseme kwamba spika wetu, Spika Ndugai, amekuwa ni mmoja wa maspika wanaoheshimika sana katika mabunge ya Jumuiya ya Madola. Mara kadhaa mimi nimekwenda naye kwenye mikutano ya CPA, amekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya CPA International, amekuwa kiongozi na mwenyekiti wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola katika bara la Afrika. Kwa hiyo katika duru za Jumuiya ya Madola ni spika ambaye amekuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu toka alipokuwa ni mbunge wa kawaida, mwenyekiti wa kamati, naibu spika na spika, amekuwa akishiriki kikamilifu na credentials zake kwenye Jumuiya ya Madola si ndogo, ni kubwa. Na ndio maana alivyoona tumeandika barua Akaona labda heshima yake kule itashuka kutokana na maamuzi ya hovyo aliyoyafanya, akaamua na yeye kujibu barua. Na katika maelezo yake akasema kwamba ni kweli anakiri kuwa kitendo alichokifanya hakijawahi kufanywa na spika yoyote wa Jumuiya ya Madola. Lakini katika barua hiyo hiyo akasema pamoja na hayo pia hamna CAG yeyote wa nchi za Jumuiya ya Madola ambaye amewahi kufanya kitendo ambacho Profesa Musa Assad amekifanya kwa bunge, kwa kuliita bunge ni dhaifu. Lakini utetezi huu wa spika si sahihi, kwa sababu hapa jirani Uganda mwaka 2015 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Uganda ndugu John FS Muwanga alitamka hadharani kwamba bunge la Uganda halishughulikii taarifa zake zinazoeleza madudu mbalimbali ya serikali ya Rais Museveni kwa sababu bunge la Uganda ni dhaifu. Na spika wa bunge la Uganda Mheshimiwa Rebecca Alitwala Kadaga hakuchukua hatua kama ambazo spika wetu alizichukua. Kwa hoja ya Mheshimiwa Spika Ndugai kwamba CAG Profesa Assad ndio CAG wa kwanza katika Jumuiya ya Madola kusema bunge la nchi yake ni dhaifu, si hoja, kwa sababu jirani yetu tu Uganda miaka 4 iliyopita mwaka 2015 CAG wake ndugu John Muwanga alisema bunge la Uganda ni dhaifu kwa sababu halishughulikii ripoti ambazo yeye anazitoa ambazo zinaibua ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma ambao unafanywa na serikali ya Uganda. Sasa baada ya maelezo hayo, napenda kuwaarifu kuwa Umoja wa Mabunge ya Nchi za Jumuiya ya Madola CPA umeamua kufuatilia jambo hili baada ya kuwa nimewaandikia barua na kupata majibu ya spika, ili kuhakikisha kuwa linaisha bila kuathiri uhuru wa kikatiba na kisheria wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jana nimepokea barua kutoka kwa katibu mkuu wa CPA, chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola, ikiniarifu kuwa katibu mkuu huyo amelifikisha jambo hili kwa mwenyekiti wa CPA na spika wa bunge la Cameroon Mheshimiwa Emilia Lifaka, ili aweze kushauriana na spika wa Tanzania namna bora ya kushughulikia mgongano kati yake na CAG bila kuathiri uhuru wa kikatiba wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania. Nimetiwa moyo na hatua hiyo ya CPA kufanyia kazi jambo hili kwa haraka, na ni imani yangu kuwa spika wa bunge letu Mheshimiwa Job Ndugai atazingatia heshima aliyojijengea katika mabunge ya Jumuiya ya Madola na kuepuka katika kuingia katika rekodi mbaya katika historia ya zaidi ya miaka 100 ya mabunge ya Jumuiya ya Madola. Na nitaendelea kuwajuza maendeleo ya usuluhishi huu wa CPA juu ya jambo hili kila nitakapopata taarifa. Kwa taarifa tu ni kwamba barua ambayo niliandika niliipeleka pia kwa ma-CAG wa nchi zote za Jumuiya ya Madola na ma-CAG wa nchi zote za Jumuiya ya Madola zilizoko Afrika na ma-CAG wa nchi zote za SADC, kwa sababu katika maisha yangu ya kibunge, kazi za kibunge, nimekuwa katibu mkuu wa umoja wa kamati za bunge za mahesabu ya serikali wa Afrika nzima, inaitwa Afropac, na pia nimekuwa makamu mwenyekiti Wa Umoja wa Kamati za Bunge za Mahesabu ya Serikali, inaitwa SADCOPAC. Na moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayajadili kila wakati ni masuala ya uhuru na kinga za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ndio maana niliwapelekea nakala wote hao ili kila mmoja kwa namna yake aone jinsi ambavyo atawasiliana na spika wa Tanzania na kumwambia unachokifanya unaweka rekodi mbaya kwa nchi yetu na kwa Jumuiya ya Madola, na achane na jambo ambalo spika amelidhamiria kulitenda. Hiyo ni moja. Mbili, wakati usuluhisho huo unaendelea, napenda kuwajulisha kuwa kutokana na uzito wa jambo hili, haswa katika kulinda misingi ya katiba ya nchi yetu ya uhuru wa maoni na kinga ya kikatiba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wabunge wanne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua kufungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam, ili mahakama itupe tafsiri ya kisheria juu ya mipaka ya kinga ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mamlaka ya spika wa bunge kuweza kumshtaki mwananchi bila kuathiri uhuru wa maoni kikatiba. Wabunge ambao tumeamua kufungua kesi hiyo ni pamoja na mimi mwenyewe mbunge wa Kigoma Mjini, lakini pia ndugu Said Ahmed Kubenea, mbunge wa jimbo la Ubungo, ndugu Salome Wycliffe Makamba, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Shinyanga, ndugu Hamidu Hassan Bobali, mbunge wa Mchinga Lindi, na ndugu Anthony Kalisti Komu, mbunge wa Moshi Vijijini. Wabunge watano ambao tumeamua kufungua kesi hii. Na tunapenda ifahamike kuwa kwa umma kuwa sisi hatumtetei Profesa Musa Juma Assad, bali tunatetea heshima na uhuru wa ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, National Audit Office. Na tunaamini kuwa hatua hii aliyochukua Spika Ndugai, ikiachwa itaweka misingi, precedence mbaya kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuingiliwa uhuru wake na taasisi mbalimbali kinyume na katiba. Na naomba kusisitiza hilo. Tunafanya hili kwa sababu ya ofisi na siye mtu aliyepo ofisini. Na baadhi yetu rekodi zetu ziko very clear. Mwaka 2011 bunge lilianza kumjadili CAG Uto kufuatia ishu ya kina Jairo, likiazimia kwamba CAG Uto aondolewe kwa sababu taarifa yake ilionekana kwamba imemsafisha Jairo. Nilikuwa mbunge pekee niliyosimama wakati ule, nilikuwa mwenyekiti wa POAC, kuliambia bunge kwamba halina mamlaka hayo. Na CAG Uto hakuitwa mbele ya kamati wala bunge halikuazimia kumuondoa, kwa sababu baadhi yetu tulisimama kidete kulinda heshima ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na leo hii mimi pamoja na wenzangu, hao wenzangu wote ni wabunge wapya temu ya kwanza, mimi ndio mbunge mkongwe katika hawa. Mimi pamoja na wenzangu wanne tumekubaliana kwamba ni lazima tulinde hadhi na heshima ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ikumbukwe kuwa Bunge la Tanzania ni mdau na mteja wa CAG, kwani hesabu za bunge hukaguliwa na CAG. Lakini pia hesabu za taifa zima anazozikagua CAG hufikishwa bungeni kama mamlaka ya usimamizi wa serikali ili kuchukua hatua mbalimbali. Iwapo tutaruhusu ofisi ya CAG kutomaswa tomaswa Na wakaguliwa wake, tunaweka hatarini hadhi na heshima ya mkaguzi mkuu mbele ya umma. Na nawaomba Watanzania tusiruhusu ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutomaswa tomaswa na wakaguliwa, kwa sababu wakifanikiwa sasa, watu wengine pia wanaokaguliwa na wakigundua kwamba hesabu zinazokuja zina taarifa mbaya kwao, wanaweza wakaendelea kumtomasa tomasa CAG. Watanzania wanapaswa kulinda CAG asitomaswe tomaswe. Sisi wabunge, mimi pamoja na wenzangu wanne, kupitia kwa wakili wetu Fatma Karume, tunaiomba mahakama itoe tafsiri ya kinga ya CAG iliyopo kikatiba na itoe tafsiri ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge katika kushtaki watu wanaosemekana kudharau bunge. Tumehoji mahakamani mamlaka ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kumuita mtu yoyote kuhojiwa kwenye kamati ya maadili ya bunge bila azimio la bunge zima. Na nitapenda hapa niwakumbushe ndugu waandishi. Mnakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mkuu wa mkoa wa Manyara wakati huo akiwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Mnyeti, walitukana wabunge. Hamkumuona spika kwenda kwenye press conference na kuwaita kwa pingu, bali wabunge tulikwenda ndani ya bunge tukasimama kwa mujibu wa kanuni, hoja ya hadhi ya bunge, bunge likajadili, kiti kikahoji bunge, bunge likapitisha azimio kwamba watu hawa waitwe kwenye kamati ya maadili. Ndivyo sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inataka, sivyo alivyofanya Spika Ndugai. Kama kuna mtu amelidharau bunge au amelivunjia heshima bunge au amemdharau spika au kumvunjia heshima spika, sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inataka resolution ya bunge, azimio la bunge, yani jambo lile lijadiliwe ndani ya bunge, bunge liazimie kwamba mtu huyu amefanya contempt, apelekwe kwenye kamati ya maadili. Na ndivyo tulifanya hivyo kwa Paul Makonda, ndivyo tulifanya hivyo kwa Bwana Mnyeti, jina lake la kwanza mimi silijui, Alexander Mnyeti. Iweje leo kwa mtu ambaye ana ofisi ya kikatiba yenye kinga za kikatiba aitwe kama mbwa na spika wa bunge? Mtu ambaye hata rais hana mamlaka ya kumuondoa aitwe kama mbwa koko, wakati watu ambao wanaweza wakaondolewa wakati wowote kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waliitwa kwa mujibu wa sheria ya resolution ya bunge. Na haya ndio mambo ambayo tunataka mahakama iende ikatuambie. Sheria inataka resolution ya bunge. Spika kafanya press conference, ametuhumu na amehukumu. Sababu anaposema na asipokuja atakuja kwa pingu, maana ni kwamba ameshahukumu kwamba huyu mtu hatakuja, kwa hiyo atapeleka pingu. Ni mambo ambayo Watanzania hatupaswi kuya entertain kabisa. Jambo lingine, tumeiomba mahakama imzuie mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania CAG kuitikia wito wa spika. Profesa Musa Assad, kama Musa Assad anaweza kwenda Kwenye kamati ya bunge. Lakini CAG wa nchi hii hawezi kwenda kwenye kamati ya bunge. Na sisi tunaitaka mahakama imzuie CAG wa nchi hii kwenda kwenye kamati ya bunge kwa sababu ya ulinzi wake wa kikatiba. Na naomba hili mlielewe vizuri. Tunatetea na kulinda hadhi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa kama Musa Juma Assad anaweza kujigawa kati ya Assad na CAG, ajigawe. Lakini kama CAG akienda mbele ya kamati ya bunge, sisi tunaamini anavunja katiba na tutamshtaki. Na ndio maana tumeitaka mahakama imzuie kwenda. Lakini duniani, hilo la kwanza. Lakini pili, kwa dunia ya sasa, popote pale unapotolea maoni yako haijalishi. Kwa hakika ni ushamba tu mtu kukasirika kwa kusema kwamba fulani ametolea maoni wapi New York. It is nonsense, to be frank. Kwa sababu maoni unaweza kuyatoa mahala popote pale. Na sisi tunavyojua, CAG hakwenda New York kutembea, hakwenda holiday. CAG alikuwa New York kwa majukumu yake ya kazi. Sababu CAG wetu ndio alikuwa mwenyekiti wa wakaguzi wa Umoja wa Mataifa. Yaani Umoja wa Mataifa unakaguliwa na ma CAG wa nchi mbalimbali. CAG wetu Profesa Assad ndio alikuwa mwenyekiti wa jopo la wakaguzi wa Jumuiya ya Madola. Kwa alikuwa New York kwa kazi zake kama CAG. Na hakuwa New York kama Musa Assad kwenda kutembea, kwenda holiday. Kwa sisi tunaamini kwamba kinga yake ina apply kwa sababu CAG haishii kutoa ripoti tu. CAG pia anapaswa kutoa tafsiri ya ripoti. Ukienda kusoma sheria ya CAG ile ya National Audit Office, National Public Audit Act, na ukasoma na katiba, hakuna sehemu ambayo inasema CAG afanye press conferences. Hakuna. Lakini si kila akitoa ripoti yake anawaita Dodoma kwenye press conference. Ndio maana nimeshangaa kuna baadhi ya watu wanaojiita wanasheria wanasema kwamba hakuwa kwenye majukumu yake. Jukumu la CAG sio tu kutoa ripoti, ni kutaarifu umma kuhusu ripoti. Lakini pili, kueleza utekelezaji wa taarifa zake. Na kama Mtanzania ana haki ya maoni na ana haki ya kunung'unika, na bunge halina immunity ya kulaumiwa kama alifanya kazi yake sawa sawa.